Ambayo tulianza Jumapili na tunaendelea mpaka siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, kesho kutakuwa na maombezi na kwa ajili ya wenye shida na wenye mahitaji mbalimbali. Mhubiri amejipanga kuwaombea, na si kwa kutumia maji wala mafuta, kwa kulitumia jina la Yesu. Maana Mungu amekuwa akimtumia tangu amemwita kwenye kazi yake. Kuanzia saa 4 maombezi na maombi, 1:30 tena. Kwa hiyo kwa siku ya leo tena, funika macho nami niombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mtakatifu, jina lako na litukuzwe na lipewe sifa. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu yote. Leo tuko hapa tena jioni ya leo, majira ya jua punga, tunakuhitaji tena Mungu mkuu, kama ambavyo umezoea kunena na watu wako kupitia mtumishi wako. Na jioni ya leo yuko tayari katika madhabahu yako. Yeye ni chombo tu, lakini msemaji mkuu ni wewe. Hivyo mtumie kama upendavyo. Kwa jina la Yesu Kristo, niko kinyume na kila roho chafu. Simama pamoja naye na sisi wote, Roho Mtakatifu atuvuvie, tuwepo hapa kwa faida na si kwa hasara. Baba, nasema asante kwa sababu upo na utakuwa pamoja nasi. Sifa na utukufu ni vyako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Haleluya. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho sura ile ya 10 na mstari wa 13. Halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza leo majaribu. Hebu wote tuseme majaribu. Kitabu cha Wakorintho kimeandikwa na Mtume Paulo akiwaandikia Wakorintho kwa maana ya watu waliokaa pale katika mji ule wa Korintho. Mtume Paulo anawaandikia watu hawa kama moja ya waumini wa makanisa ambayo aliyafungua. Katika Agano Jipya tunazo nyaraka kama 21. Mtume Paulo peke yake anaandika nyaraka 14. Katika nyaraka ambazo Mtume Paulo ameandika na waraka huu wa Wakorintho. Korintho ulikuwa mji mkubwa mzuri ambao watu walifanya biashara, kufanya shughuli nyingine, ulikuwa mji wa watu. Lakini sifa moja mbaya ya mji wa Korintho ni kwamba kama lilivyo jina Korintho, ulikuwa mji wa machafuko, kwa maana ya tabia chafu kwa watu. Watu waliokaa katika mji ule wa Korintho wengi walikuwa wanafanya starehe mbalimbali, kama ilivyo leo katika miji yote yenye maendeleo, dhambi na starehe mbaya na maovu ni mengi. Kwa hiyo maana ya jina hili Korintho, maana yake machafuko. Walikuwepo wacha Mungu katikati ya mji huo wenye dhambi, wenye matatizo, wenye nini, kulikuwepo watu waliomwamini Bwana Yesu na kuamua kabisa kwa dhati kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo hao watakatifu yaliyowafanya wengine wakati mwingine. Sasa katika sura hii hapa ya 10 anawatia moyo mji ambao umejaa matatizo, umejaa mateso, Kawaida ya wanadamu wote. Na ndiyo maana anasema jaribu halikuwapata ninyi tu mlioamini. Jaribu ni kawaida ya wanadamu wote. Lakini pamoja na jaribu hilo, kwa wale wanaomwamini Mungu, Mungu huwa anafanya milango ya kutokea. Karibu kila mmoja anayezungumza naye leo na hata wale wanaonisikia angani kule, hakuna mwanadamu asiye na majaribu. Tunaposema jaribu ni kawaida ya wanadamu wote, tuna maana hivi: mtoto mdogo kabisa anayenyonya anajaribiwa. Kuna uwezekano kabisa mama yake akaugua akaacha hata kunyonya. Biblia imezungumza katika Isaya 49 ya kwamba je, mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake anyonyaye asimhurumie? Lakini Biblia ikajibu anaweza. Lakini jambo la ajabu kwetu sisi, Biblia inasema hivi, lakini mimi, yani Mungu, hata tusahau sisi, ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Anasema shida zetu, matatizo yetu yako mbele yake daima. Haleluya! Kwa hiyo jaribu ni kawaida ya wanadamu wote, awe ni mzungu anajaribiwa. Mzungu mmoja alikuwa na mali nyingi sana, nimewahi kusoma habari hizo. Alipokuwa na mali nyingi, anasema alijaribu maisha yote, alijaribu anasa zote, alijaribu starehe zote, alijaribu kuwa na karibu kila kitu, lakini siku moja aliyokufa walikuta ameandika, haleluya, ameandika kikaratasi kwamba mtu yeyote asihusike wala asiteswe kwa kifo chake yeye, kwa sababu ameona kwamba kila kitu alichonacho hakijampa amani, na kwa namna hiyo ameona aone kufa huenda kutampa amani. Kwa hiyo akajaribisha na kufa na mwenyewe, labda ndio atapata maisha ya amani. Majaribu yako hata kwa wazungu, matajiri wanajaribiwa. Matajiri wengi hawalali. Tunasikia matajiri wengine wanalala chini, ana kitanda na nyumba nzuri, analala chini. Majaribu ni kawaida ya wanadamu wote. Awe mwanamke anajaribiwa, siku ile ya kujifungua ipo shida, mtu atalia hata kama alikuwa hajui kulia. Yapo majaribu kwa wanadamu wote. Wanaume tunajaribiwa, wanaume tunalia. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, majaribu ni kawaida ya wanadamu wote. Hatujaribiwi kwa sababu tu sisi tumeokoka, hapana. Majaribu yapo hata kwa wenye dhambi. Juzi juzi, miaka iliyopita, wezi wengi walikuwa wanachomwa moto. Wow, juzi juzi, wakati umepita hata sasa, watu wengi wenye dhambi walikufa kwa ukimwi. Kwa hiyo majaribu ni kawaida ya wanadamu wote, lakini cha kushukuru, Biblia inasema lakini Mungu ni mwaminifu, hata waacha ninyi mliomwamini yeye, hata waacha ninyi mlioamua kwenda mbinguni, hata waacha ninyi mjaribiwe kupita mnavyoweza. Amen. Yesu alijaribiwa kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Yesu alijaribiwa na hakuwa na hatia yoyote. Jioni hii ya leo, tamani mbingu uone kwamba jaribu lililo mbele yako limekusudia ukose uzima
Anza.
Tayari. Katika ibada ya leo tumejifunza somo linalosema majaribu. Tunamshukuru Mungu kwa kutufundisha somo hili. Tumeelewa maana za majaribu. Tumeelewa na jinsi ambavyo majaribu yanavyoletwa na shetani, majaribu yanavyoletwa na watu, majaribu yanavyokuja kwa njia ya kupima. Tumeelewa kwamba majaribu ni kipimo cha Mkristo katika imani ya kumjua Mungu.